Ni miezi 12 sasa kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu ujao, lakini kwa wengi wa wanasiasa wanaowania nyadhifa mbalimbali, muda huo unaonekana kuwa mchache mno. Wanaohisi joto hilo la kisiasa hata zaidi ni wawaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, hasa baada ya kujitosa uwanjani kwa waziri wa maji Eugene Wamalwa kwenye kinyang'anyiro hicho, mirindimo yake hii leo ikisikika katika kaunti ya Vihiga alipokuwa ameandamana na naibu rais William Ruto miongoni mwa viongozi wengine wa mrengo wa Jubilee.
On behalf of Nairobi leaders, those of us who know how to play national politics, those of us who play non-tribal politics, we are telling you as the Luhya community, Nairobi is open for business for you.
Wengi wao wakionekana kumuunga mkono, baadhi wakimwonya kwa kijasho anachotarajia kukitoa ifikiapo wakati wa kivumbi hicho.
Wamalwa, you are a man enough. Unajua Kidero yuko huko, usimchukulie hivi hivi. Yuko huko. So wewe you are a man enough, usimame hata kwa nini yote tutaangalia tuone sisi tuko namna gani. Ili
Mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba akiongea katika hafla moja huko Busia eneo la Teso alionekana kumtia motisha Wamalwa kwa kivumbi hicho.
It is really sad, really, really unfortunate to hear people still speak about Nairobi na wenyewe or telling people you cannot vie for a position in a particular part of this country.
Asante sana kwa kukuja leo.
Hata hivyo, hapa jijini Nairobi hali hiyo imezua tumbo joto kwa wengine kama vile mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru ambaye pia macho yake yamelenga kiti hicho cha gavana wa Nairobi.
Wakati yote sisi tukisema tunataka kiti ya Nairobi, Maina Kamanda akiongea wanasema ni ukabila. Musikali Kobo akiongea sio ukabila.
Jumla ya wawaniaji watano kutoka mrengo wa Jubilee wameonyesha nia ya kuwania kiti hicho, wote wakitaraji kujinyakulia tikiti ya chama kipya cha Jubilee. Philip Mrutu, Nipashe Wikendi.